JAMES Samuel, mchambuzi na lakini pia mtangazaji kutoka Azam Media, alikuwepo hapa kushuhudia mchezo wa leo, Tanzania ikiondoka na ushindi dhidi ya Guinea. Tuambie tathmini ya mchezo wa leo, lakini pia Tanzania tumefuzu kule AFCON, tuelekea kule Morocco 2025. Karibu James, vipi?
Poa poa poa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Hongereni bwana.
Asante, hongera na wewe, ni ushindi wa taifa. Yes.
Kwa ujumla labda tupate tathmini kidogo mchezo ulivyokuwa.
Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu tayari wao walikuwa na advantage baada ya kushinda mchezo uliopita, maana walikuwa na points zaidi yetu na walichokuwa nakitafuta hapa wa cool down game waweze kupata hata alama moja tu ambayo ingewapa advantage ya kusogea. Yaani wao walikuwa hawataki kupoteza, lakini sisi kwetu tulikuwa tunahitaji ushindi, ndio option zote tatu ilikuwa ni ushindi, na nashukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kufuata kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Kwa maana ya mchezo, sisi tulikuwa bora kwa namna yote. Kuanzia kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi sana, kama unakumbuka Simon mimi amefunga goli moja, lakini ni takriban nafasi tatu, yeye Samatta ule mpira wa kichwa, lakini kuna shooting fulani tulizipiga nje ya boksi bado, yani tulikuwa bora kwenye maeneo mengi na tulionyesha ile kiu kwa kiwango kikubwa, na ile jitihada yetu ikaja ikalipa baadaye kwa kupata hilo goli moja.
Unafikiri ni kwa nini hasa sasa kwenye kipindi cha kwanza tumekosa nafasi nyingi sana, hata kipindi cha pili baadhi pengine labda ilikuwa ni pressure kwa wachezaji kwamba walikuwa wanataka kuvuka kwenye hili wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani?
Wakati mwingine kutaka kufanya kitu kwa usahihi zaidi kunaweza kukufanya kisifanikiwe, lakini vile vile usilione kosa la kukosa tu nafasi, lakini tunasifu pia kutengeneza hizo nafasi, kwa sababu iliweza ikapotea moja, lakini baadaye ikaja ya pili, ikaja ya tatu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba dhamira ilikuwepo na watu walikuwa wana kiu hiyo, kwa sababu ingekuwa ni nafasi moja tu imetengenezwa ikapotezwa, tungesema tunalaumu, lakini ilikuwa ikipotea moja, itakuja ya pili, itakuja ya tatu, itakuja ya nne, na mpaka baadaye tumekuja kupata ile goli ambalo tumelipata.
Naweza nikasema Simon Msuva ndio aliyoipeleka AFCON Tanzania kwenye dimba la nyumbani, lakini pia tumeona kwenye mchezo ulioisha aliperform vizuri sana. Ujio wake ama kurejea kwake kwenye timu ya taifa pengine kumeongeza nini?
Mimi naweza nikasema ni wachezaji wote, lakini kwa upekee lazima na yeye umpe credit hiyo, kurejea kwake, experience yake. Simon ana kiu, ana hamu ya kufanya vizuri kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Kulitetea taifa kwake kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote ni kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa nguvu, na leo unaweza ukasema unasema yeye, lakini angalia nafasi zilikuwa zinatengenezwa na kina nani, walikuwepo wote, kwa namna ambavyo mwalimu alitengeneza mfumo, watu zaidi ya watu watano wanaenda kwa attack, wanafika in number, mipira inakuja inafika kwake, ndio ambaye alikuwa anatakiwa labda kumaliza. Sio yeye tu, kuna mara kadhaa tumeona kwa mpira unafika let's say kwa nahodha Samatta. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba kilikuwa ni mkakati wa watu wote, na kurejea kwake kumekuwa na chachu, kwa sababu karejea mechi zote mbili alizorejea kafunga kule Kongo dhidi ya Ethiopia na kafunga leo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa ni muhimu na tulikuwa bado tunamhitaji hata kwenye rank ya wachezaji ambao wamefunga sana kwa Stars, nadhani yeye ni namba 2 baada ya kumtoa Mrisho Ngassa, yeye ndo anafuata.
Full House bwana imechangia na Watanzania ambao wamejitokeza hii leo kuhakikisha kwamba ni support Stars kwenda AFCON na imekuwa hivyo. Unafikiri ni furaha kwa namna gani kwa Watanzania ambao wengine walikuwa wameshakatia tamaa kwamba hatuwezi kushindana na Guinea ambaye tayari ana alama 9, sisi tunahitaji alama 3?
Watanzania siku zote wanapenda vitu vyao, na ndio maana walivyoitwa wameitika, wamejaa uwanjani, na hawajaja uwanjani kushangaa, wamekuja uwanjani walikuwa wana support timu yao. Hata pale ilipokuwa bila bila nafasi zinakoswa, lakini still bado walikuwa wana backup timu yao, wanapiga makofi, wanapiga kelele pale palipokuwa panahitajika. Na kuja kwao kote huu ni ushahidi kwamba inawezekana mmoja akasema kwamba wao wana advantage, sisi hatuna advantage, lakini mwisho wa siku ushahidi wa wao kujaa uwanjani umeonyesha kwamba timu iliwahitaji na walivyokuja kwa wingi kumesaidia timu kuweza kufuzu. Wao wamekuja kama shabiki wa 12, wamekuja kuwapa ile chachu ambayo maeneo mengine tumekuwa tukisikia kwamba timu pinzani zinatakiwa kupigwa pressure na mashabiki kama ambavyo imetokea leo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunahitaji hiki kitu, na mimi niwashukuru wa Tanzania wamejitokeza kwa wingi, wameisupport timu na timu imeweza kufanya kile ambacho tulikuwa tunakitarajia.
James, makocha watatu wazawa, tumekuwa watu wa renki juu sana, lakini wanatupeleka hapo.
Yeah.